Kila siku kimoja tu.
Ili uweze kufurahi lazima na mimi niwe kwenye mood nzuri, nikwambie. Na kufanya tendo sawa sana kukimbia kilomita 2000 unajua.
Mchepuko mimi na wivu kwa mke wako.
Kwa hiyo umekuwa sasa. Usifundishwe.
Nipo salama hata usijali. Nalishwa vitamu vinono najilia.
Bonge la mtu nimepanda hewani.
Ah, kabisa.
Mzuri. Kweli mimi mke nimepata jamani.
Nakukabidhi moyo wangu, lakini naomba usije ukauumiza.
Mwenzio anaolewa na Aziz Ki huko. Ng'ombe fuso mbili. Wewe umekaa nyumbani hapa tu. Kazi kufunga shungi. Sije kuona hata shemeji analeta kuku.
Wendo uo langu nalotawala kwa roho.
Nje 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 ndoa, nje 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 ndoa.
Mume wangu, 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 mwenzio na hamu, mume wangu,
Na nasemaje?
mwenzio na hamu.
Oh, baby, baby, no, no, no. Silikwambia mpenzi wangu nimechoka leo. Nimechoka sana. Yaani majukumu yangu imenifanya nimechoka sana. Nakuomba please. Nivumilie kesho basi.
Nataka nimwambie nani?
No, unajua una haki ya msingi kabisa kunilalamikia. No, wife, wife, please. Nimeshakwambia leo nimechoka. Mke wangu, ili ni tendo ambalo kila mmoja lazima ajiandae nalo. Ili tuweze kufanya kitu kizuri lazima kila mmoja awe na mood. Nimechoka sana unajua. No, no, baby, baby. Ili uweze kufurahi lazima na mimi niwe kwenye mood nzuri, nikwambie. Na kufanya tendo sawa sana kukimbia kilomita 2000 unajua. Nimechoka mke wangu. Kesho nitakufurahisha zaidi, right?
Basi kidogo tu.
Baby, hebu kwa muelewa basi. Nimechoka. Kesho nao usiku jamani. Mbona fanya kama chakula? I'm so tired. Baby, kesho nitakufurahisha. I mean kesho nitakufurahisha, sawa? Naomba uniachilie, nimechoka please. I'm so tired, baby. Tomorrow.
Visilani mapenzi, unayempenda kupendi, unayemuwaza kuwazi.
Manung'uniko, mateso.
Shelaiza, mimi nakuita hapa nimekumisi sana.
Yaani baada ya mimi kupiga magoti kukuomba msamaha ukanizungusha, leo umeona uje mwenyewe. Si ndio?
Amna, ila mimi kuhusu mke wako wala sijali. Sasa hivi nitacheza katika pati yangu tu.
Hapo sawa. Hapo kwenye swala la mke kama umeamua kufanya hivyo. Sawa, nimekuelewa.
Shelaiza, mimi na shida shilingi 20,000.
Yaani sasa hivi Sasha ndo nimejua kwa nini umesema umenimisi. Umenimisi mimi au umemisi hela zangu?
Hapana Shelaiza, nimekumisi pia. Ila tu na shida pia na 20,000, lakini Shelaiza.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Tatizo sio mimi kukupa hela zangu. Lakini kuna wakati mwingine unakuwa unanifanyia vitu mpaka mimi nakata tamaa kuhusu wewe. Unajua mimi wakati mwingine najitoa sana kuhusu wewe na unajua kabisa nina familia. Lakini umekuwa unanifanyia vitu kwa vingi sana ambavyo vinanifanya wakati mwingine nakata tamaa.
Ndio kitu yote yataisha. Tulia basi.
Unakuwa unafikiria 20,000 mimi nashindwa kukupa 20,000. 20,000 mimi siwezi kushindwa kukupa 20,000, lakini ndo inatakiwa wakati mwingine uwe una nani? Una yani ni una 20,000 ya.
Safi. Asante. Kwa hiyo
Yeah.
hamna baadaye.
Sawa.
Okay, basi. Bye.
Yaani 20,000 ndio ishaondoka kizembe. Wanawake watoto wao.
Ina maana wewe mdogo wangu unarudi sasa hivi nyumbani, si ndio? Ina maana usiku mzima hujarudi wewe. Yaani mke wako kapata tatizo kidogo, mama yake anaumwa, ameenda kwao, basi wewe ndio umepata uhuru sasa wa kwenda kustarehe na wanawake zako na kurudi nyumbani asubuhi. Huna hata haya wewe mdogo wangu? Eh? Yaani huna hata huruma. Mbona hata kuna kitu kidogo kinaitwa ile utu kikujie basi hata kwenye moyo wako wewe wala.
Dada, kwa hiyo ndo umekuwa mlinzi wa ndoa yangu. Nikitoka kidogo unakuja unachungulia nijue kama nipo au sipo. Hebu niache basi, na mimi mtoto wa kiume, niwe huru na ndoa yangu.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, kwa hiyo umekua sasa. Usifundishwe. Usiambiwe kipi kipi unakosea, si ndio maana yake? Yaani wewe nakushangaa tu unavyopuyanga. Mdogo wangu, na dawa sasa hivi zilivyokuwa adimu. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi nitakukumbusha tu muda wa kunywa dawa.
Unajua dadangu wewe, natamani ungekuwa ndo Hamisa Mobetto. Mwenzio anaolewa na Aziz Ki huko. Ng'ombe fuso mbili. Wewe umekaa nyumbani hapa tu. Kazi kufunga shungi. Sije kuona hata shemeji analeta kuku. Tafuta wa kwako ndio ujue nini maana ya ndoa.
Kwa hiyo ina maana unanisema, si ndio? Kwa hiyo ina maana Mungu mimi amenikosea, si ndio maana yake? Kwa hiyo unamtukana hata Mungu wewe? Yaani wewe mtoto ngoja.
Mume wangu, tutaendelea hivi mpaka lini?
Bwana kuna nini?
Sasa mume wangu, yani tunaendelea?
Mimi nimechoka bwana. Unajua sisi tushakuwa watu wazima.
Tusiwe kama watoto ambao tunakimbizana hivi vitu vipo tu.
Mume wangu, kila siku kimoja tu. Kwani uniangalia hata mimi?
Sikiliza nikwambie mke wangu. Unajua unashindwa kuelewa kitu kimoja. Kikweli nimechoka sana. Mimi nachoka kwa sababu nafanya kwa hisia. Nafanya kutoka moyoni mwangu. Ndio maana nachoka.
Mume wangu, sio sawa. Safari ya kutoka Mbezi kwenda Kariakoo hata kibanda cha mkaa hatujafika, unanishusha kweli? Sio sawa, sio haki.
Mke wangu na wewe hunifikiri. Nimekuwa pia nimechoka. Pia nimejitahidi hata hivi. Maana nimechoka mimi, yani ziko sawa. Lakini mke wangu nikwambie, nakutafutia siku nikiwa vizuri nikunyoshe vizuri. Yaani hakikishe nimetoa makando kando yote. Utafurahi.
Mume wangu, mimi nimechoka hadi zako za kila siku. Nimechoka.
Nasikia.
Hivyo unaona unavyonifanyia ni sawa kweli?
Na nitakufurahisha.
Asante sana kwa kukubali kuja mpaka chumbani kwangu.
Ndio hivi, niko napambana, maisha ni safari, naamini ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Nakushukuru sana kwa sababu kwangu ni kama ndoto kwamba leo hii sehemu kama hii mbele ya macho yangu namuona mwanamke ninayempenda, ni kama ndoto. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, wewe ni mwanamke wa maisha yangu, nakupenda sana Hajira. Mimi nakuahidi ndani ya muda mfupi tu kila kitu kitabadilika na mambo yatakuwa mazuri. Nitapambana sana, nitapambana kwa ajili ya maisha yetu, nitakupambania kwa kila kitu, sababu wewe ndio mwanamke ambaye ninayependa. Nakupenda na kufurahia na nakuahidi kukupambania. Hajira, wewe hautakuja kujuta kwenye maisha yako kunikabidhi moyo wako. Nakuahidi hautakuja kujuta. Moyo wako utakuwa umeukabidhi sehemu salama sana. Nitakupa raha, furaha, kila kitu ambacho mwanamke anayependwa na mwanaume anastahili kupewa.
Nikuulize kitu Mponji.
Niulize tu.
Unanipenda kweli?
Mtazama macho yangu.
Wendo ua langu nalochanua kwa moyo, wendo ua langu nalotawala kwa roho, wendo ua langu nalochanua kwa moyo.
Unaona nini?
Sio ni kitu.
Haoni kitu.
Kwenye mboni ya macho yangu kuna sura yako wewe. Maana yake mbele yangu amesimama mwanamke ambaye ninampenda sana. Hajira, niko tayari kufanya chochote kile chema kwa ajili yako.
Sawa, nakukabidhi moyo wangu, lakini naomba usije ukauumiza.
Umesema?
Ooh, yeah, yeah. Ooh.
Natamani nisikie ukiongea tena.
Nakukabidhi moyo wangu, lakini naomba usije ukauchezea.
Nimeweka.
Keza upendo wangu kwako wewe, nikawekeza na uhai kwako wewe. Penzi langu sitaki kutoa kwingine, wendo ua langu nalochanua kwa moyo, wendo ua langu nalotawala kwa roho, wendo ua langu nalochanua kwa moyo, wendo ua langu nalotawala kwa roho.
Naomba niondoke, tutaonana siku nyingine.
Salamu ulizonitumia zimenifikia, nipo salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono najilia, biriani ya ngamia, penzi twadalika napo kidali, nishakusahau.
Mpenzi, unajua kuimba.
Ya, unajua zamani nilikuwa napenda sana kuimba. Kweli, ni moja ya vitu ninavyovipenda sana.
Angalia tunatangaza.
Ya, kuimba napenda, ila kuigiza ndo sijui kabisa. Kuigiza? Ah, siwezi, naona aibu sana.
Lakini mpenzi, ya mapenzi unaonipatia hivi, hata tukioana yataendelea hivi au ni kwa sababu tu tunaanzana?
Ya, sasa kwa nini nisifanye? Unajua, yani kama ni moto ndo kwanza nazidi kuuchochea. Kweli
Baby, nakupenda mwenzio.
nakupenda pia.
Alafu baby, mimi nimezungumza na mama yangu na amebariki kabisa mahusiano yetu.
Wow.
Kwa hiyo kilichobakia ni mimi na wewe kwenda kujitambulisha.
Ah. Umefanya kitu kizuri sana. Ya. Alafu unajua ni kama ulikuwa kwenye akili yangu hivi. Hivi unajua juzi nimekaa nikawaza. Nikasema naanzaje kuwa kwenye huba kubwa kiasi hiki afu kuna ndugu yangu anayefahamu. Kwa siku mbili hizi anaweza kaja wifi yako mkaonana.
We, jamani, nitafurahi kumjua wifi yangu.
Ya. Nalijua hilo kwa sababu ndipo mnapokimbiliaga. Nikikuzingua kidogo tunasikia wifi.
Na baba na mama mkwe je?
Ah, yeah, of course lazima. Yeah, lazima kufahamu. Lazima kufahamu. Alafu baby, nilikuwa naulizia kuhusu ile milioni 10. Unajua toka uniambie siku ile nilikuwa nishaanza kuweka mipango ya biashara. So nilikuwa naulizia rafiki zangu kuhusu biashara, wengine wananiambia mpunga, wengine wananiambia maparachichi. Kwa hiyo bado sijapata wazo ni biashara gani nifanye, lakini ndio hivyo.
Baby, kuhusu hiyo hela hata usiwe na wasiwasi. Sababu mimi ndo nimekuahidi. Yaani ni mambo tu hapa katikati yameingiliana. Lakini juzi ile ningekuwa tayari nimeshakuingizia hiyo pesa kwenye akaunti. Parachichi baby, tutamaliza wenyewe jamani.
Au tukate mabalo ya mitumba, sijui nguo za kiume, za kike. Ah, of course utajua wewe kwa sababu wewe ndo mama mwenyewe.
Baby, mimi kuhusu mambo ya biashara haya, kiukweli mimi nakuachia wewe. Sababu mimi sina uzoefu kabisa na mambo ya biashara. Mimi uzoefu wangu ni kukaa ofisini tu pale, kujua shughuli za pale zinaendaje. Basi. Vitu vingine hivyo mimi nakuachia wewe.
Mama,
Nakupenda.
nakupenda pia, nakupenda sana.
Haya leo. Leo nitamsuuza. Mwanaume asiyeridhika mwanaume aina gani huyu? Yaani kiasema atakaonje, kiasema atakaonje. Leo nitamkomesha. Subiri. Hivi wewe ukoje? Wewe mbona malaya? Ina maana kwangu mimi uliziki. Hata kwa mkao pia uliziki. Hivyo ukoje?
Ina maana umenitoa hai hai huko nyumbani na jua lote hilo unakuja kunifokea, si ndio?
Kwa mimi nakufokea. Yaani mimi nakwambia kwamba nakufokea. Haya, juzi napita pale na kuona unatoka getini una mwanamke. Tena mnapigana mabusu. Hivi unanichukuliaje? Eh? Kwa mimi siumii. Yaani kwa unajichekesha, kwa mimi nachangia hapa kina maana, si ndio?
No, sio kwamba hakina maana. Najua kinachokufanya ongee hivyo ni upendo. Ila sio hivyo unavyofikiria. Kweli kabisa.
Yaani ambacho nachofikiria, si nimekuona jamani live. Unamkisi mwanamke. Afa nachofikiria, nafikiria ama nimeona?
Kwa hilo ndo linalokufanya ongee kwa nguvu kiasi.
Shelaiza, mchepuko mimi na wivu kwa mke wako. Yaani tena na wivu kwa mke wako kwa ndoa. Hivi unanichukuliaje wewe? Eh? Unachukulia mimi yaani mpaka kuongea mpaka nashindwa. Yaani umenikera, kimeniuma Shelaiza. Yaani unamchukua mwanamke mwingine ananiacha mimi. Kwa nini unanichukulia mimi?
Sawa, sawa.
Niache boss nishike. Utaniambia nini kusikie?
Nisikize basi na mimi nikuelezee.
Utaniambia nini kusikie? Yaani mapenzi yangu mimi, la unazonipa mimi, unazipeleka kwingine, si ndio?
Sasha, Sasha, ule ni mchongo wa pesa. Nisikilize basi. Unajua kabisa mimi type yangu sio wanawake wanene. Nimemchiti mke wangu, nimekuja kwako. Naanzaje kuwa na mwanamke mwingine sasa?
Sasa nini Shelaiza?
Sikia, yule mwanamke anajua mimi sina mke wala mahusiano yoyote. Sijui unanielewa? Kwa aliniuliza ni biashara gani naweza kufanya ili aweze kunipa mtaji. Nikamwambia milioni 5, akanambia ananipa milioni 10. Ndio nazifuatilia mimi.
Yaani hapo kidogo pumzi kidogo inakuja ile pumzi ile ya mahaba, lakini kwa ina maana hajui kama una mke. Kwa ina maana anajua utamuoa. Yaani ndio mume wake. Yaani hapo masuala ya pesa mpenzi, mimi sina shida. Unajua sina shida. Yaani sasa hapo jitahidi kumpa mambo. Yaani mpe mambo, mpe yani asichomoke mpaka tena poka nyambingu mpe mama mkeo ile pale haiwezi. Mpe yule sasa. Baba, yaani mpaka milioni 10 akitoa, ajue katoa kihalali.
Yaani ndio maana hata mimi najituliza kama kasuku.
We.
Nasubiri dili langu litiki. Sasa mimi nataka unisaidie kitu. Nataka ujifanye wifi yake. Yaani uwe dada yangu. Kwa sababu mwanamke ukimtambulisha kwa wifi yake, huwa anapagawa kweli kweli.
Baba, hilo limeisha. Ndio limeisha. Baba, mimi kwa wifi niko tayari kwenye pesa. Yaani kwa wifi niko tayari baba.
Wow.
Aya. Yaani hapo akijaribika kitu.
Basi. Sawa, cha kufanya hapa, kuja niombe appointment naye. Alafu tutaenda kukutana naye.
Sawa.
Yaani nataka leo jioni nimwambie tukutane tukae sehemu. Niambie nitakuwa na mgeni wako, nimeleta wifi yangu nataka kuone, sije kuchezea, sio ndugu wakujue. Umtie maneno sasa, umtie sumu pale.
Baba, yani hapa baba ni hapa. Yule mwamposa akasome baba.
Na wewe una macho sijui unaonaje pale.
Mtu chake.
Tende bana.
Kidogo kashafi. Nimemuona. Wifi karibu.
Asante wifi yangu.
Kweli kaka, sikiliza nisemee.
Yeah.
Wifi nimepata.
Yeah.
Bonge la mtu nimepanda hewani.
Ah, kabisa.
Mzuri. Kweli mimi mke nimepata jamani. Natamba naye kokote pale wifi yangu.
Kabisa kabisa.
Mzuri.
Asante wifi yangu.
Unajua kaka, Mungu humpa mja wake kile anachokiomba. Na ulichokiomba ndio umeletewa. Yaani mule mule yani.
Ah, asante. Of course katika vitu ambavyo namshukuru Mungu ni kumpata huyu mwanamke. Kusema kweli yuko tofauti sana. Ana upendo, anajali, anajua nini maana ya mwanaume. Kwa unajisikia furaha kuwa naye kabisa.
Tumeshamjua, mshike basi jamani.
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 Ah, jamani. Huyu yupo tu, huyu wa kwangu. Huyu yupo tu.
Hata kumkisi.
Ah.
Kaka bwana. Wifi yangu mpole.
Kiukweli nimefurahi sana kufahamu wifi yangu.
Kweli.
Karibu sana wifi yangu.
Asante wifi yangu.
Jisikie uko nyumbani.
Mungu amechangamka.
Yeah, of course, yeah, ni mcheshi sana, mwongeaji, lakini ana shida, yuko poa sana.
Kiukweli nimekupenda sana wifi yangu.
Usijali, mimi nimekupenda bure. Yaani huyu akikuzingua sana maana kidemu, wewe nifuate mimi wifi yako hapa tunatoka winja winja udemo na msuuza mpaka nasuuzika wifi. Wewe ndio tunayekujua ushakuja nyumbani ushatambulishwa.
Ah, itabidi tupange siku twende kwa mama kule na mzee.
Hilo halina shida kaka. Unaupiga hatua yako na mimi niko nyuma.
Nakupenda wifi yangu.
Hata mimi nimekupenda. Au kaka umechagua kifaa.
Lazima upate pa kulalia.
Mke naye.
Kabisa kabisa. Na mimi ndicho nilichokitaka hicho, ili angalau upate pa kunishtaki nikikuzingua. Vipi chakula stari?
Chakula nimeshaandalia tayari.
Najua, lakini si nikwambia ile mdili, hebu jikaze basi tulimalizie.
Naweza hata kama ni dili naumia. Mapenzi unamuonyesha yule dada tofauti namuonyesha mimi.
Wakati kuna vitu inabidi upunguze. Kwani mimi naumia. Na mimi na moyo wa nyama Shelaiza. Kuna mambo unamfanyia yule dada mbele yangu yananiuma. Kwa sababu mimi mengine unifanyie Shelaiza. Hata kama ni dili litanishinda.
Baby, baby. Jikaze basi. Lakini si tumekubaliana tunatafuta hela tu. Jikaze basi tumalizie deal. Sawa. Hivi unajua ushakuwa dada yangu.
Shelaiza, hata kama. Je, kiatu nilichokuwa nimevaa mimi, ungevaa wewe ungekiweza? Unaongea tu. Shelaiza, moyo. Moyo ndo kila kitu. Shelaiza, mimi nakupenda.
I know, najua kama unanipenda. Najua. Lakini hata mimi nakupenda pia. Kwani wewe huoni upendo wangu kwako? Jikaze basi. Usilie.
Karibu wifi yangu, hapa ndo nyumbani kwangu. Siku yoyote, saa yoyote ukijisikia kuja unakuja tu. Hata hivyo umenikuta na mimi nimepigiwa simu nataka kutoka. Kwa hiyo sitokaa muda mrefu sana.
Jamani. Lakini ilikuwa bahati yangu leo tu nikukute kwa kweli. Maana nikakutoka ushatoka mapema tu. Ila kwa sababu nilikuwa nakuja mmeo yuko njiani. Ndio Mungu naye akawa anakusubirisha subirisha.
Umeanza mambo yako.
Hamna huyo. Unajua wifi? Yaani Shelaiza kapata mke. Na hata wewe pia umepata mume. Unajua kakaangu ni ana akili sana. Ana kichwa sana cha biashara. Yaani akifanya biashara Shelaiza, yaani utaona tu kuna faida. Yaani inakuwa, hata kama ilikuwa ndogo inakuwa. Sema kinacho cost tu kwamba msingi hana. Ila angepata msingi. Yaani sio ningemkamatia wapi sasa hivi kakaangu.
Hilo wifi yangu hata usiwe na shaka. Kwa sababu hata mimi kwa hichi kipindi kifupi tu nilichofahamiana na Shelaiza, nimejua kabisa kwamba hiki ni kichwa. Kwa hiyo kuhusu msingi nini hivyo vyote tumeshaongea na Shelaiza. Na hapa unavyoniona hii simu hii ndio inaenda kunipa pesa.
Yaani naomba Mungu dua zito lipite, losonda kulifuata wifi, likamilike. Yaani likamilike tu ili kakaangu apate hiyo hela maana. Yaani si nitamkamatia wapi kakaangu mimi maana anapenda kufanya biashara yule. Hapana kwa kweli. Yaani kakaangu ile biashara anafanya kweli yani.
Usijali wifi yangu. Hilo mbona limeisha wifi yangu.
Ila wifi, kuna kitu nilikuwa naomba nikuombe kimoja. Usije ukamuumiza Shelaiza. Wifi, Shelaiza katika maisha yake yote hajawahi kupata mapenzi yenye amani, yenye furaha. Wifi, nakuomba niko chini ya miguu yako, mpende kakaangu. Mjali. Usije ukamuumiza. Yaani naomba nisije nikakuta siku Shelaiza analia kwa ajili yako.
Wifi, mimi nikutoe shaka. Yaani kuhusu hilo usiwaze kabisa. Kwa sababu jinsi ninavyompenda Shelaiza, sidhani kama kuna siku utasikia kwamba mimi eti nimemuumiza. Nampenda sana kaka yako. Hivi mimi nisikuchoshe sana hapa na maneno, nikaendelea kukuweka kwa sababu mimi nina haraka.
Chukua hii hapa.
Ah, wifi hamna bwana, wifi bwana. Hebu acha wifi wewe.
Hamna, usijali.
Wifi naye, yaani wewe wifi wewe. Sio kila anapokuja hapo wifi lazima unipe hela. Kweli wifi nimepata jamani. Shika kaka anajua kuchagua jamani. Ba, mwana wifi ulikuwa unatoka, eh? Nisikucheleweshe. Mimi nenda hapo juu kwa shoga yangu. Wifi bwana. Nitakuwa nakuja kutembelea tembelea hivi kwa nyumbani nishapajua. Haina shida.
Visilani mapenzi, unayempenda kupendi, unayemuwaza kuwazi. Manung'uniko, mateso, chuki, usaliti, leo kesho, huku mume anachepuka na kule mke anachiti.